Kwenye maisha wako wanaotembea kwa sababu wanaiona kesho. Nenda tutembea. Wako wanaotembea kwa sababu wanaiona kesho yao. Kwenye maisha wako waliochuchumaa kwa sababu hawaioni kesho yao. Kwenye maisha wako waliolala kabisa. Kwenye maisha wako ambao wamesimama hapo hapo, simama jinsi ulivyokuwa umesimama, hawaelewi wanapoenda. Na kwenye maisha wako ambao wanataka warudi walipotoka. That's the definition of life. Wako ambao wanatembea wanaenda, wako wengine wamechuchumaa, yani wanasema umbali huu nitafika lini? Yani anapiga, anaangalia na milima ilivyo, anasema hapa nahitaji mkono wa Mungu. Kuna mwingine amefika mahali anasema oh, Mungu atanikuta hapa hapa nilipo. Bwana asifiwe sana. Yeye ataamua anisaidie au asinisaidie. Kuna mwingine hana uhakika wanapoenda, kwa hiyo imebidi asimame hapo hapo. Na wengine wakati huo wanapita wanamwacha pale pale. Wanamwacha yeye amesimama, haelewi tena kama ana mali. Kuna mwingine aliposema nilipokuwa naenda sitaki, narudi. Hii ndio ilikuwa tabia wana wa Israeli. Unajua sifa wana wa Israeli ndio tafsiri ya maisha. Angalia maneno makuu Israeli walikuwa wanasema turudi Misri. Wanaongea watu wanasema bwana sisi tumeshachoka. Musa, hivi unajua cha ajabu kabisa, ndo mwisho kabisa wanakaribia kuingia nchi ya ahadi. Wanamwambia Yoshua, chagua mtu tunarudi Misri. Walikuwa wanawaza hivi, nani atagawanya tena bahari ya Shamu? Kwa sababu wanaporudi Misri hawana Mungu tena. Kuna watu mliposita mlimpoteza Mungu na mkakutana zile zile bahari. Kwa hiyo mbele huwezi kwenda, nyuma napo huwezi kwenda. Mwenye ufahamu na asikie kitu nasema. Uliposita ukasema narudi Misri, na ulichukua hatua ya kurudi Misri. Wengine na kanisa ukaacha, na maombi ukaacha, na utumishi ukaacha, kila kitu ukarudi, unaendelea Misri, unarudi, ukarudi kwenye maisha yako ya kawaida na zinaa na nini, unarudi zako Misri. Sasa unasahau Misri unaporudi ulishatengwa napo kwa bahari ya Shamu. Unasahau Misri unaporudi ulishatengwa napo kwa mto Yordan. Sasa unafika bahari ya Shamu, kuvuka tena huwezi. Uhakika wa kurudi ulipokuwa unatoka huwezi. So what will make in life? It's a disaster. Unakuwa ni kama mtu ambaye una mashaka, una wasiwasi. Mbarikiwe sana, mmefanya kazi nzuri. That's my question. Unatembea au umepozi kwanza unasema ni milima na mabonde, Bwana nishike mkono peke yangu sitaweza. Au unaenda. Au wengine unaweza jikuta imebaki tu usimame tu sasa uangalie, manake kwanza wanaokupita na wanakupita kwa spidi za ajabu. Yaani wanachomoka kama roketi. Pap kashaolewa, pap kashajenga, pap. Yaani mpaka maisha yamekuchanganya. Unasema hawa ndugu zangu wanachomokaje? Wanapitaje pitaje kama roketi namna hii? Ni mbinu gani? Ni mbinu gani wanazozitumia wanachomoka namna hiyo? Mwingine anaangalia anasema hii kasi siwezani nayo. Ngoja nijeuke. Nirudi nilipotoka. Wakati unawaza kurudi ulipotoka, wafikiria kwanza atakayegawanya hiyo bahari ni nani tena. Kama huna uhakika wa atakayegawanya bahari ya Shamu, hebu ng'ang'ana na Mungu ufike pale Mungu anapotaka ufike.